Mnaona hii ambayo yu polisi kaja kuropoka ropoka hapa, walitusikiliza kwenye live ya Kaka Nuruvas, tulikuwepo tuko pale, so tukasema kwamba tunatengeneza jeshi la taifa la Tanganyika, ni jeshi la Tanganyika. Tukasema tunachanga mambo ya silaha, tuchange ili silaha zinunuliwe, watu wako lele lele kwa ajili ya kubamanzana. Sasa basi ile imewavuruga Abduli Sumai, kundi lao lote, ukina Mafele, Samia, sijui Kikwete mwenyewe, Wasenge wote au baridi na viranza wengine wote baridi. Ndio tamko limekuja hili.
Udhibiti na usimamizi wa silaha ni jukumu la kila Mtanzania, awe mtoto, kijana, mzee, mwanamke au mwanaume.
Umesikia? Ndio kaja kuropoka.
Sote tunawajibika, kwani kwa kufanya hivyo tunakuwa tunashiriki vyema katika kuilinda nchi yetu ambayo kimsingi ni sehemu ya utekelezaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano,
Kwanza we polisi hamjawahi kuilinda taifa letu, hamjawahi kuilinda. Nyie ndio wauaji, nyie ndio watekaji, nyie ndio wabamanzaji, nyie ndio vilanga, na nyie ndio watuhumiwa namba moja ya mauaji wa Tanganyika. Nyie ndio mmeliweka taifa kwenye majanga yote. Kwa hiyo shut the fuck up your mouth. Funga choo chako cha kukojolea na kunyea, sawa, cha kunyonya mbo, kaa kimya. Na kukalisha, kaa kimya. Funga kaburi lako. Sisi tuna jeshi letu la Tanganyika wane. Jeshi la Watanganyika linakuja, of course tutapambana kwa raha zetu. Hatuwaogopi wala nini. Endelea.
sehemu ya utekelezaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 28(1) ambayo inaelekeza na nukuu, kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa taifa. Mwisho wa kunukuu. Hivyo ndugu zangu wajumbe wa kamati hii, mtambue kuwa mmekasimiwa jukumu hili nyeti kwa niaba ya wananchi na kwamba nyie ndiyo mnawakilisha Watanzania kuhusu wajibu wa kubaini, kuzuia na kupendekeza namna ya kukabiliana na vihatarishi vilivyopo kuhusiana na uzagaaji wa silaha haramu. Ikiwa mwenyekiti
Mombo, funga kaburi lako la mdomo. Wambura, funga kaburi lako la mdomo. Mlilo, funga kaburi lako la mdomo. Mafele, fungeni makaburi yenu ya mdomo. Nyie ndio wauaji namba moja katika taifa letu. Na nyie mnajua nyie ndio mauaji. Mnahitaji kunyongwa kabisa kwa mujibu wa sheria, wasenge wakubwa nyie. Unakuja kuropoka kitu gani? Wambura wewe, we Mombo, we Muliro umekaa pembeni kwa manyoko. Unatoa macho kama mjusi aliye bwana mlango. Sura safu mwezi huu, funga kaburi lako kumamako. Wauaji wakubwa. Oropoka tena.
wa kamati hii, nina imani kubwa sana
We IGP Wambura, funga kaburi lako kumamako, msenge wewe. Wambura huyu hapa.
na kamati hii iliyoteuliwa,
Wambura, funga. Funga kaburi lako kumamako, msenge usiyedinda. Muuaji mkubwa namba moja Firauni. Unalipwa bilioni kwa mwezi, msenge wewe. Kwa kutetea usenge na ufirauni kumanyoko. Unaongea nini? IGP Wambura, unaongea nini kumara mamako? IGP Wambura, funga kaburi lako kumara mamako, msenge usiyedinda. Unalipwa bilioni kwa mwezi kumamako. Unakuja kuropoka nini? Unalipwa bilioni kwa mwezi kwa kutetea mafisadi wenzio na wauaji wenzio kumara mamako. Funga kaburi lako la mdomo, msenge bado usiyedinda kumamako. Nisije kwa kuingiza dole la mkundu kumara mamako, msenge wewe. Ropoka tena nikusikie.
imani kubwa sana na kamati hii iliyoteuliwa, na ni matarajio yangu kuwa ushirikiano baina yetu utaibua mchango mkubwa sana katika kuzuia na kudhibiti uzagaaji wa silaha ndani na nje ya nchi yetu.
Wambura huyo kumanyoko. Kumara mamako unasemaje?
Ndugu wajumbe, migogoro mingi duniani inayoambatana na mapigano huchochewa na uzagaaji wa silaha haramu, hasa silaha ndogo ndogo na nyepesi.
Unasema
Kunapokosekana udhibiti wa kimkakati, machafuko huzidi ambayo hugharimu maisha ya watu, mali na miundombinu muhimu.
wewe msenge, machafuko umeleta nyie na kuwaua wananchi. Sasa basi tuna nyie.
Pesa tumeshachanga kichini chini, imeshapatikana bilioni na kitu. Msenge wewe. Tutawakumutia mbali kumamako. Wambura unaropoka nini we kumamako siye dinda? Kuma na mamako kabisa. Vitu mnavyofanya katika taifa letu lazima tuwabamanze kumamako msenge wewe. Na wewe mdomo kunuka wewe. Muliro una staff na kusikilizia kumamako, leta kundu lako.
Dhidi ambayo hugharimu maisha ya watu, mali na miundombinu muhimu, ikasababisha kuporomoka kwa uchumi wa nchi na ustawi wa jamii kwa ujumla.
Kamili usifunga kaburi lako kumamako. Eti mkuu wa jeshi, mkuu wa polisi kumamako.
Nikirejea hotuba ya Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, udhibiti na usimamizi wa silaha ni jukumu la kila Mtanzania, awe mtoto, kijana, mzee, mwanamke au mwanaume.
Funga kaburi lako sitaka kukusikia. Ona lina nini ya Wambura? Limuliro yuko. Asengenye.
Sote tunawajibika, kwani kwa kufanya hivyo tunakuwa tunashiriki vyema katika kuilinda nchi yetu ambayo kimsingi ni sehemu ya utekelezaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 28(1) ambayo inaelekeza na nukuu, kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa taifa.
Wewe ngoja nikwambie wewe IACP
Mwisho wa kunukuu.
Bethanema Mila, koma na wewe kama ulivyokoma kinembe cha mamako msenge wewe.
Hivyo ndugu zangu wajumbe wa kamati hii, mmekabidhiwa jukumu hili nyeti kwa niaba ya wananchi, na kwamba nyie ndiyo mnawakilisha Watanzania kuhusu wajibu wa kubaini, kuzuia na kupendekeza namna ya kukabiliana na vitanishi vinavyohusiana na uzagaaji
Na we DC Kigai, DC Kigai, funga kaburi lako na wewe kumara mamako. Msiongee vitu vyenu msivyovijua kumara mama zenu wasenge nyie kabisa. Nyie mnaropokaga ropokaga tu.
wa silaha haramu nje ya nchi.
Mnaropokaga ropokaga tu. Mbwa nyie kabisa.
Nikionewa nipige kelele.
Wanajaribu kutushusha sisi wanaharakati, hawawezi. Kuna ujumbe unasambaa kumchafua Maria Saluji. Salugi. Maria Salugi anajaribu kuchafuliwa lakini hachafuki. Yanayoendelea Abduli mtalipa sana mtandaoni, lakini wapi? Unaona anataka kuchafua Maria. Umeona? Hizo peji zinazoandikwa kama mlivyoambiwa kwamba tumetoa bilioni 2 kwa ajili ya kuwalipa watu wa mtandaoni au kwa ajili ya kumchafua, kutuchafua sisi kama wanaharakati. Hizo bilioni 2 imechukua kwa ajili ya kutuchafua sisi wanaharakati. Ndugu zangu, mnapoteza muda. Tuna evidence, tuna vitu vyenu vyote. Mnaunganisha makaratasi, mnaletwa sijui RACHEL DANGWA kalipwa, Samia Suluhu kalipwa, Mange Kimambi analipwa, sijui au mabeberu ndio wanaweka mjini. Ndio wamewalipa pesa. Leo mnawapigia magoti, mnawalilia wawasamini waendelee kutoa msaada. Na ngojeni niwaambie Watanzania wenzangu, kwa mfano kama mtu analipwa kwa kuitetea, yani unaweza kulipwa ukalipwa eti kwa ajili ya kuisemea Tanzania. Uwezo ukajitoa uhai wako, ukajitoa nafsi yako kwa ajili ya nini? Yanayofanywa na Samia, mauaji na utekaji na kila kitu, hakuna siyeona. Sumai, mnajidanganya. Hizo pesa ameenda kuwalipa wao mtandaoni eti kwa ajili ya kuja kutuchafua. Watanzania, Watanganyika sio mambururazi. Mmelipa peji nyingi sana kutuchafua, lakini hamtafanya kitu cha namna hiyo. Hakitasaidia chochote. Haya mauaji tunyamaze? Abduli hapana. Sawa Sumai, hatuwezi kunyamaza maji uliofanya nani Sumai. Umeshika bunduki kuwaua hawa na wewe ndio umesimamia hilo genge lote, na kwa chini ya Abduli na huko na Abduli mpaka sasa hivi Arusha. Hatuwezi kunyamaza kwa kumsemea Samia nani? Maria. Maria, ongeza nguvu, ongeza moto. Sawa? Mmelipa nani Mange. Kwa ujinga wenu mmemblokea Mange, lakini Mange Instagram atarudi. Huyu ni Sumai. Huyu ni Sumai anaua Tanzania.
Somalia kumala kama Somalia.
Huyu Sumai amevaa t-shirt nyeusi na weupe kifuani. Anaua Watanganyika. Huyo Sumai. Unasema leo tunyamaze?
Somalia.
Eh?
Nzie. Huyu hapo.
Kama Somalia kumala mama kama.
Kuma na mama zao mbwa kabisa hao. Leo mnakuja kumwambia nani Maria kwamba si kaonewa nani we Samia. Acheni upumbavu wenu. Hizo bilioni 2 mmezotoa mtandaoni. Kwa hao mnalipalipa watu kwa ajili ya nani? Ni bora hizo pesa hata mngezitupa chooni mkazifresh. Watanzania 2029, 26. Sio wale wa miaka 70, no. Unaona? Mwananyamala mmerundika watu bado wazima. Maiti hizo. Mwananyamala na Mwananyamala pale bado hajamaliza kufukua. Ndugu zangu hawajamaliza kufukua Mwananyamala pale. Satellite yangu imesimama pale lele lele mwamwa mwamwa. Sawa, huyu Sumai ndiye alikuwa anasimamia kwenye mambo ya mauaji yote. Nimepost sana. Na hapo alikuwa kwa Gwajima kanisani. Anamfuatilia Gwajima masaa 24. Anaenda na nguo hizo, anaingia ndani, sehemu kule kule anaingia mapema, anabadilisha. Hapa anapigia simu kina Mafere. Anawaambia mazingira. Hapa anapigia kina Mafere, akina Abdul anapigiwa simu kuambia mazingira yalivyo kanisani kwa nani? Kanisani hapo kwa Gwajima. Leo vitu vyote mnapofanya hivi, huyu hapa alikuwa ni Kenya. Yuko na Abduli. Hapo ni Kenya, kashika bunduki na wanawake zao hapo. Hapo ni Kenya. Huyu hapo Sumai. Halafu leo mnakuja kutuambia kwa tukae kimya. Hapa Sumai yuko Mikocheni. Hapo ni Mikocheni kwa Abduli. Hapo ni Mikocheni kwa Abduli, hapo Mikocheni. Hapo Mikocheni kwa Abduli. Mikocheni yote hiyo yote naijua. Utaniambia nini? Mauaji yote mnayofanya hapa tarehe 25 mwezi wa kwanza 25 hapa. Hapa ndio wameenda kutengeneza makaburi. Wameua ndugu zetu wako chini, wakatengeneza makaburi juu ionekane kwamba ni sehemu ya kuzikia watu. Hapo tarehe 25. Hapa ni Mabwepande. Hapo. Hapo wamechimba shimo kubwa, wamefikia ndugu zetu humo kubwa. Wale watu wote wamefikia hapo, wamechimba shimo likubwa sana, wamedukiza wote hapo. Mabwepande hapo. Alafu mnakuja kuongea vitu kwamba Samia nani Salima nani Maria kwamba si nini. Samia, ngoja nikwambie, na Salima Kikwete, acheni masuala yenu ya kipumbavu. Acheni masuala yenu ya kipumbavu. Huo upuuzi wenu muache kabisa. Mnakuja kumchafua Maria Sarungi. Mnakuja kumchafua Maria Sarungi kwa ajili gani? Hachafukwi hapa, ndio mnazidi kumpa nguvu. Na anayotoa yale yote ni 1,000%. Ninayotoa mimi ni 1,000%. Anayotoa 2,000, mimi natoa 2,000. Ukija Manga natoa ni 1,000. Sasa mtatuambia nini? Wanaharakati konki tunawakonkoa hatari. Maria, keep going, keep do what you do. Kweli mwashika pabaya na bado mtatuandika sana kubaka kwenye magazeti. Tunasubiri mpaka kwenye magazeti ujue. Na nitawaambia hizi peji zinamilikiwa na viongozi gani ambao wako serikalini. Kuna hii nitakuja niwaambie. Kuna hiyo na kuna nyingine iko kwenye peji nyingine. Nitakuja kuambia peji baadhi ambazo zinamilikiwa na viongozi wa serikali kwa ajili ya kuwachafua wanaharakati. Si mnanijua mimi OG? Yes, I'm Rachel D VIP motherfucker, mkae kimya, kuna mamoko zenu.